Mwenyezi Mungu amewaandalia pepo ambazo chini yake panapita mito ya vimiminika tofauti. Kuna mito ya asali, kuna mito ya maziwa. Maziwa yenyewe sio maziwa yale yanazimuliwa na maji, lita moja inatoka ndoo mbili. Maziwa safi kabisa yenyewe. Kuna mito ya maji, maji yenyewe kabisa. Lakini pia usisahau kuna mito ya pombe ambayo Mtume ametuhimiza sana, anasema man sharibahu fi dunya la yashrabuhu fil akhirah wa fi riwaya fil janna, atakayehamanika na mapombe ya dunia lake limekwisha, kule peponi atuachie, hayumo. Na pombe ya peponi Qur'ani imeitaja la yusaddauna anha wala yunzifun katika surati Al-Waqi'a. Wanywao pombe hiyo iliyoandaliwa peponi, watakaokunywa hawatasumbuliwa na kichwa. Maanake mapombe haya huja mtu akaumwa mpaka na kichwa akayapiga sana jana, asubuhi kuamka tabu. Tena wala yunzifun, Mwenyezi Mungu anasema wala watavurugikiwa na akili. Ametema mate kulia, dakika hiyo hiyo kashasahau kama ametema kulia, anafukia kushoto. Hao ndio walevi wa duniani, lakini sio pombe hiyo. Pombe ambayo imetajwa ukinywa inakuongezea akili, kumbukumbu inakuja kwamba ndani ya Ramadhani akina mama wenzenu walikaa mahala fulani wanacheza karata, wanahangaika kuramba visu na mavi, lakini nyinyi mkaacha yote mkaamua twende tukasikilize Qur'ani inatuambia nini, Mtume anatuambia nini. Hili mlilokaa hapa kwa kipindi hiki mtakwenda kuona mbele ya Allah fadhila zake ni nini. Huu ni muda mnautumia kwa ajili ya Allah, saa moja, masaa mawili, wallahi utakuja kuona fadhila zake, utashangaa. Saa moja tu Mwenyezi Mungu niliyokaa kusikiliza dini, fadhila zake ndiyo hizi. Unaona ndogo? Na ndiyo maana katika Uislamu unaambiwa sura 114 kuna sura nzima nzima imekuja ndani ya Qur'ani inazungumzia muda tu, surati muda, suratul Asri, kuonyesha umuhimu wa wakati. Lazima wakati uujali. Mtu mmoja katika washairi alipata kusema thalathatun laisa laha iyabu alwaqtu waljamalu washababu. Kuna mambo matatu haya huwa hayarudi yakikupita mamangu. Haya yakija yakikupita hayarudi. Kwa hiyo mambo haya yakikutokea yatumie vizuri, kwa sababu yakiondoka hayawezi kurudi tena. Yapi hayo? Alwaktu waljamalu washababu. Jambo la kwanza, muda. Ikikupita Jumamosi, ikija sio Jumamosi ile, Jumamosi hiyo ishakuwa nyingine, ile imekupita. Umeitumia vizuri, ahlan wa sahlan. Umeitumia vibaya, shauri yako. Wakati ukipita umepita. Sasa wewe ukaona masaa yangu mawili haya nikaketi mahala, wallahi dada zangu, mama zangu, ushahidi mtaupata siku ya Kiyama. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhadithu akhbaraha. Mbona hiyo siku ya Kiyama inapofika, ardhi itatoa siri zote, ardhi itasema. Ardhi ya Wireless itasema ilikuwa ni Jumamosi tarehe 19, mama huyu mzee Nyamatimbwa alikaa kwangu anasikiliza dini. Mama huyu bibi fulani, mama fulani, ardhi itasimulia alikaa hapa. Na pale mahala unaposali, unapopenda kusujudi, napo patasema Mungu, huyu mtu aliwahi kusujudi hapa. Ardhi itasema yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, ardhi itafichua taarifa zake zote. Na ardhi nyingine itasema Mungu, huyo jamaa aliwahi kuja kwangu, huyo akawa anakaa na kunywa pombe. Ardhi ya kichochoroni itasema huyo aliwahi kukaa kwangu na demu fulani, mwanamke alikaa na jamaa fulani. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Mwenyezi Mungu atustiri na aturekebishe maisha yetu.